Na mbali na mijadala hiyo, shughuli za utangulizi ambazo zitakwenda pia kufanyika ni pamoja na mwaka huu maadhimisho haya yatakwenda sambamba na utoaji wa tuzo kwa wanahabari za umahiri ambao wanahabari wamefanya kwa namna moja au nyingine, wameweza kuonesha exception, wamefanya zaidi, na hii ni mara ya kwanza katika maadhimisho, na tuzo hizi zitakuwa zina vipengele vyake. Sasa ningependa pia nivitaje baada ya kukaa na wadau mbalimbali. Wadau pamoja na serikali walikubaliana kwamba kuna tuzo na tuzo hizo zitakuwa ziko za aina mbalimbali na ni maalum kwa waandishi wa habari na wataalamu wa mawasiliano wa vyombo vya habari, wamiliki wa vyombo vya habari watashiriki katika tuzo hizi. Sasa katika kuangalia tuzo hizi ziliainishwa na zipo tuzo takribani 12 ambazo zitatolewa siku hiyo, na kutakuwa kuna namna yake, namna gani ambavyo mwandishi wa habari ataweza kushiriki na kama ataweza kushinda, na kutakuwa kuna kamati maalum ya kuweza kuangalia zile kazi za wanahabari ambazo nitakwenda kuzitaja hapo baadaye. Sasa kutakuwa kuna tuzo ya jamii katika shughuli za kuelekea maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Tuzo hii adhimu inatambua umuhimu wa vyombo vya habari katika kutoa taarifa zenye kuleta mabadiliko ya kijamii na kuwa mstari wa mbele katika kutatua changamoto ambazo ulimwengu unakabiliana nazo, hususan masuala ya jinsia, mazingira, hali ya hewa, uendelevu, umaskini, utofauti na ujumuishi. Tuzo hii atatunukiwa mwandishi bora wa stori ambazo au wa stori au wa habari ambazo zinachochea ukuaji wa hatua za manufaa chanya kwa jamii. Mshindi katika kipengele hiki ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo kwa mwaka huu mnaona sasa kutoka kuna tuzo hii. Sisi wote wanahabari basi tuone namna ya kushiriki kupeleka kazi zetu. Kuna kamati maalum ili tuweze kuweza kuona na tuweze kutambua mchango wa waandishi wa habari. Lakini pia kutakuwa kuna tuzo ya sayansi na teknolojia. Tuzo hii ni maalum kwa ajili ya kampeni ya uandishi wa habari na vyombo vya habari ambavyo vimesawili kwa ufanisi katika kuleta maendeleo ya bidhaa za teknolojia, maendeleo ya teknolojia mpya, miundombinu umuhimu na teknolojia zinazochochea mabadiliko ya kidijitali. Mshindi katika kipengele hiki ni mwandishi wa habari au chombo cha habari. Sasa haya maelezo, kama kuna mwandishi atakuwa na kazi ambazo amefanya kazi zake ambazo zinaendana, ziko kwenye muktadha huo, basi awasilishe tuzo hizo kwenye kamati maalum na bila shaka anaweza akashinda. Kwa hiyo ni jukumu letu tuchukue hatua. Fursa imekuja, basi tuitumie. Wewe kama unaona kabisa kwamba kuna eneo umeliandikia katika sekta zote, uwe unaandikia online, kwenye mainstream TV, sawa, basi ni vizuri ukashiriki tuzo hizi. Lakini pia kutakuwa kuna tuzo ya utalii na uwekezaji. Eneo hili mshindi wa tuzo hii ataonyesha uwezo wa kuandika story, ambaye ameonyesha uwezo wa kuandika story au habari na fursa ya kuwasilisha mvuto wa kipekee wa mahali alipotembelea au uzoefu wa safari, chapa pamoja na kuitangaza Tanzania na kuorodhesha wasifu wa uwekezaji na fursa za maendeleo ya kiuchumi katika biashara zinazohusiana na utalii, madini, kilimo na maeneo mengine. Mshindi katika kipengele hiki au katika tuzo hii ni mwandishi wa habari. Sasa tuzo hii pia ina wewe kama umekuwa unaandika habari zako zinazotoa fursa mbalimbali katika masuala mbalimbali ya kitalii kwenye eneo la madini, lakini na kuitangaza Tanzania kwa maana ya kuiuza Tanzania, basi tukaona ni vizuri tuweke tuzo hii. Ina umuhimu wake kwa sababu Tanzania tunataka sana wawekezaji, lakini pili tunahamasisha sana utalii, na Mheshimiwa Rais mmeona ameandaa filamu muhimu sana ambayo itahamasisha utalii. Kwa hiyo mwandishi habari ambaye ameandika story ambazo zinagusa maeneo haya niliyotaja, basi tafadhali asisite kushiriki ili kuweza kazi yake iweze kupitiwa na kamati maalum na hatimaye anaweza akashinda tuzo hii.
Kuna tuzo nyingine, ni tuzo ya wamiliki bora wa vyombo vya habari. Tuzo hii inatambua wamiliki wa vyombo vya habari waliotoa mchango mkubwa kwenye tasnia ya habari kupitia mipango bora ya maudhui ya vyombo vya habari, kampeni maalum, hafla au matangazo mengine yanayotokana na ushirikiano yaliyoibua fikra mpya na ubunifu katika nyanja ya habari. Tuzo hii inatambua wamiliki wa vyombo vya habari ambao huinua ustawi wa wanahabari na wafanyakazi katika vyombo vya habari. Mshindi katika tuzo hii ni chombo cha habari au mmiliki wa chombo cha habari. Kwa tumeona pia eneo hili, tuone wamiliki wa vyombo vya habari au vyombo vya habari nao vina mchango wao katika jamii. Lakini pili, tuone vinavyotambua pia wanahabari ambao wanafanya kazi katika vyombo hivyo vya habari. Lakini pia kutakuwa kuna tuzo ya mtangazaji bora wa serikali au umma. Hii itatambua maafisa ambao maafisa katika vyombo vya habari au mawasiliano na mashirika katika utumishi wa umma waliofanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba jamii inapata habari, au kama ameandika habari mwenyewe nzuri yenye mwelekeo chanya, lakini pia ambaye anashiriki vizuri na katika majukwaa ambayo yanasaidia katika kuhakikisha kwamba habari zinaofikia umma, kurahisisha mawasiliano, kushiriki vizuri, kutoa mchango, kutoa ushirikiano kwa waandishi wa habari katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa. Sasa tuzo hii itakuwepo, na sisi mnajua huku serikalini, maana nyewe waandishi wa habari huwa mna wakati mwingine mnalalamika sana, maafisa habari bwana wamekaa na habari hawazitoi, si ndio? Afisa habari ukimuuliza hiki hakupi ushirikiano, maafisa habari hawaandiki story. Sasa wapo wanaofanya kazi nzuri. Na katika kutambua mchango huo tunahamasisha maafisa habari, kwa sababu sisi serikali tunasema afisa habari lazima utoe ushirikiano kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Kwa mujibu wa sheria ya haki ya kupata taarifa ya mwaka 2016 tunatakiwa sisi maafisa habari huku tuwape ushirikiano, si ndio? Sasa nao tunawahamasisha tuweze kuona wao nao wanashiriki vipi katika kuwezesha ile access to information, kwamba habari zinatoka vizuri. Lakini kutakuwa kuna tuzo nyingine kubwa. Hii sasa sijui niitaje. Hii inaitwa Tanzanite Award. Mnafahamu katika nchi yetu viongozi wetu wakubwa, kiongozi mkuu pia amekuwa ni na mchango mkubwa sana katika kukuza sekta ya habari, si ndio? Tumekuwa tunaadhimisha sisi kama Tanzania, lakini kwa upekee wa maadhimisho ya mwaka huu na kwa ushirikiano mkubwa sana wa wadau wa sekta ya habari, taasisi mbalimbali za habari hapa nchini pamoja na serikali, sherehe hizi zitakuwa ni za kimataifa, kwa maana kutakuwa kuna ushiriki wa wageni kutoka nchi mbalimbali ambao wanafanya kazi katika sekta ya habari. Kutakuwa kuna wageni kutoka nchi mbalimbali za Afrika wanaowakilisha vyombo vyao vya habari, wanaowakilisha taasisi zinazosimamia masuala ya habari wataweza kushiriki, lakini pia kutakuwa kuna wadau mbalimbali wa maendeleo wa kimataifa pia wataweza kushiriki katika sherehe za mwaka huu. Miongoni mwa wadau ambao watakuwepo ni pamoja na East African Editors Society, kwa maana chama cha wahariri wa Afrika Mashariki, pamoja na wawakilishi mbalimbali wa vyombo vya habari kutoka Afrika, na kuna nchi mbalimbali ambazo zimethibitisha kuleta ujumbe wake kushiriki katika sherehe za mwaka huu zikiwemo Rwanda, Congo, Burundi, Malawi, Zimbabwe, Komoro, Djibouti, Eritrea, Madagascar, Seychelles, Somalia, Afrika Kusini, Zambia. Kwa hiyo kuna nchi mbalimbali za Afrika mwaka huu wataweza kushiriki katika maadhimisho haya, hivyo zinakuwa zina upekee wa namna yake. Lakini pia wadau wetu mbalimbali hapa nchini tumeshirikiana nao katika kuandaa sherehe za mwaka huu ambao kwa kiasi kikubwa sana tunawashukuru, wameweza kufanya kazi nzuri. Baadhi ya wadau hao ni wachache, ni kwa kuwataja tu kama Jukwaa la Wahariri Tanzania, wamekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha siku hii.
Lakini pia kuna TAMWA, kuna UTPC, MCT, MISA Tanzania, Nukta Africa, TAMWA, lakini pia kuna Nukta Africa, Tadio, lakini pia kuna Sikika, kuna Jamii Forum, Legal Services Facility, International Media Services na wadau mbalimbali. Lakini pia mdau wetu mkubwa sana shirika la UNESCO, wao ni wadau wakubwa sana, pamoja na UNESCO Commission pia watashiriki katika sherehe za mwaka huu na wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kufanikisha sherehe hizi. Wadau wengine ambao watashiriki ni taasisi mbalimbali za habari na za serikali ambazo kwa njia moja au nyingine zinawezesha sekta yetu ya habari iweze kufanya kazi vizuri. Sasa katika sherehe za mwaka huu, kutokana na umuhimu wake na ukubwa wake, wadau wa habari pamoja na serikali waliona ni vema mkuu wa nchi aweze kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizi au katika maadhimisho haya. Kwa hiyo tunatarajia siku ya kilele cha maadhimisho hayo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2022, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tangu aingie madarakani amekuwa akihamasisha sana na akitaka kuona namna gani vyombo vya habari vinafanya kazi vizuri na kuona kunakuwa kuna maendeleo katika sekta ya habari hapa Tanzania na kuhakikisha kwamba wanahabari wanapata maslahi yao vizuri, ndio anatarajiwa sasa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha siku hiyo.